Ndugu mwandishi, naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Janet Magomi, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Shinyanga. Ndugu mwandishi, ni kweli Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga jana tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 ilikuwa majira ya saa 12 za jioni, tulipokea taarifa kutoka maeneo ya mtaa wa Azimio uliopo kata ya Lubaga ndani ya manispaa ya mkoa wa Shinyanga. Taarifa hizi tulizipata kutoka kwa mtu ambaye amejulikana kwa jina la John Kisandu mwenye umri wa miaka 71, Msukuma. Alitupa taarifa ya kugundua kufariki kwa ndugu yake ambaye ametambulika kwa jina la Joseph Tuju mwenye umri wa miaka 73, Mkristo, ni mkulima na ni mkazi wa mtaa Azimio. Alijiua kwa kujinyonga kwa kutumia shuka alilolifunga juu ya paa ndani ya nyumba yake. Tuliendelea kufuatilia kuweza kufahamu chanzo cha tukio, lakini kwa hatua za kwanza za kiupelelezi na maelezo tuliyopata kutoka pale nyumbani, chanzo cha tukio ni msongo wa mawazo kutokana na maradhi aliyokuwa akimsumbua. Hatufahamu ni maradhi gani, lakini ndugu alisema kwamba alikuwa anaumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwili wa marehemu ulichukuliwa na jeshi la polisi kupeleka hospitali ya serikali, ulishafanyiwa uchunguzi na ndugu amekabidhiwa mwili kwa ajili ya mazishi. Kujichukulia sheria mkononi kwanza ni kosa, lakini baba mtu mzima wa umri wa miaka hiyo 73 haionyeshi mfano mzuri kwa jamii, kwa watoto wetu hao ambao ni kizazi kipya wanakuwa. Kwa hiyo niseme kwamba jamii, walezi, wazazi, wazee maarufu, wazee wenye umri mkubwa, tufike mahali tumrejee Mwenyezi Mungu, kila mtu kwa imani yake.